Dada mimi nitatokea sasa hivi uko nje. Unajua mimi sipendi. Mimi niko ndani naendelea kuongea nini sasa kule nje? Mimi nataka tutoke tuonane live.
Mdogo wangu, wewe mbona kazi umeifanya? Umeifanya kubwa tu. Wewe mwache atatalike. Atatalike huko, yeye mwenyewe atachoka, atanyamaza. Hivi anatuletea utumwa kwenye nyumba ya baba yetu wenyewe kweli?
Na bado. Alafu babako mimi naongea anatia maneno. Yaani yule mzee kawaje lakini sasa hivi.
Baba mbona kasoswa? Kasoswa na limbwata yule. Yaani mule hamna mtu. Hamna mtu kabisa mule.
Jamani. Yeye kwani kuna nini?
Kuna nini kuhusu nini nawe? Umeruhusiwa chumba cha wanawake humu?
Huko nje kuna watu tele.
Mbona karibu tunawakaribisha ingie humu ndani.
Dada zangu. Mtalogwa.
Ha, sasa tunaogopa kulogwa. Tushalogwa tayari, babako achukua mwanga kaeka ndani. Tulogwa mara ngapi? Mwanga anatupikia chakula ndio kila kitu.
Tena siwa. Mpe tahadhari huyo kaka yako. Wewe. Huyo tembo mtoto wako wewe unayemwita wewe mke huyo. Baba yake mzee Tono alikuwa pwika moto wa kuotea mbali.
Mke wangu mimi mchawi?
We baba. Mimi sijui. Sijui kabisa. Maana usitafute kuniletea tena nzi wa puani. Haya nilionayo tu hata sijui mwisho wake wapo. Usiniletee wachawi wapya mimi.
Sasa mbona mmekwenda kuniposea pale?
Tumekuposea sisi tuna baba yako mzazi. Eh? Kasema na baba yako mzazi huko. Mkeka anajibiza za kinafiki huko nje. Sina tuliokuolea. Vipi mbona tutoe macho? Usinitolee macho. Na kama mikoba hajapokea huyo mke wako mwenye shepu ya puto, basi atapokea dada yake mwenye shepu ya kini.
Ah, mama, maneno hayo unayatupa. Ah, mimi nipo hapa. Nyamaza mwanangu.
Kuhusu nini? Wewe si unauguza eh? Eh? Wenzao akiuguza wakaa karibu na Mungu, kaa ombe Mungu mwanao apone. Akuoge mwanao panado, msagie panado hapa joto lishuke. Ho? Vipi umechoka eh? Pohoi.
Mpe atengo.
Shika maji. Shushia.
Jamani kwema hapa.
Kama unavyoona.
Nje kumejaza watu huko.
Ngoja nikawatimue.
Baba, baba. Wacha mimi nikadili nao. Sawa mzee wangu?
Asante.
Endelea.
Mwenzenu damu yangu mbaya mie. Hakika nipe talaka yangu, mimi sitaki.
Hey, mke wangu. Twende ndani tukaongee. Twende ndani.
Mzee Kikala, mimi mbona wanangu wakudharau lakini nimechoka mimi.
Twende basi ndani.
Somo. Kazi leo umeiona? Shida nini Masamba? Mbona nyumba nimepata?
Mimi sio mwenzako uliozaa naye hawa watoto mzee Kikala. Usinibebeshe msalaba bwana. Ah.
Nidhani kuoa mtu mwenye watoto ingekuwa ahueni kwangu.
Nilikuja kukusaidia na kukutumikia wewe kama maamrisho ya dini yetu ilivyosema mzee Kikala, na si vinginevyo. Kama ulizani nilikuja kukulea wewe na watoto wako waliokosa adabu, basi mimi nimeshindwa mzee Kikala, nimeshindwa.
Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani tusemezane tena. Hali yangu
Ulikuwa mwelewa sana Amina.
mkono unishike, natamani tusemezane tena. Hazifutiki nyakati, hazifutiki, hazifutiki kumbukumbu, hazifutiki.
Toka nje.
Toka nje.
Tulia sasa, utakufanya kukimbia nini wewe? Wewe umejifanya mtoto wa kike kuogopa mikopo.
Una haya wewe.
Kinachokukimbiza nini? Tulia sasa.
Uzani kimesikia hii debate tofika na ndio tumekuja sasa. Uso haya wewe.
Wewe si mwanamke kweli?
Wewe kama tunapotea. Kama nani wewe? Wewe kama nani wewe? Una haya wewe.
Nisamehe mama.
Mwamini, mbona mwanangu leo umenivua nguo? Wewe umekuja hapa umesema yule bwana akakupiga kofi. Eh? Hai, kiko wapi? Kumbe una mdeni wa milioni 2. Binti Msumi mimi na nyapi hiyo hela?
Tutatoa kidogo kidogo.
Nitakukandamiza migumi wewe. Unalipa kidogo kidogo na nani? Hebu niache bwana na wewe. Unalipa kidogo kidogo na nani? Haya, niambie hiyo hela uliokopa umepeleka wapi wakati mume wako hajui? Lo! Mtoto fezuli wewe. Ona umati uliojazana uani. Wamekwenda nyumbani kwako wamechukua kila kitu. Hiyo pesa haitoshei. Haya, muulize dadako 800,000 anazipata wapi?
Ile haikuwa sawa.
Iliyo sawa ni ipi? Wewe kumpamba changudo wako mbele ya macho yangu?
Hebu punguza tuhuma. Huoni zinazidi kipimo?
Uso haya wewe. Hebu muondoe katika bendi alafu uone kama mimi nitaendelea kukutuhumu.
Unamwonea bure maskini.
Sijui kwa nini unahangaika na nyadundo lile.
Mimi sihangaiki na mwanamke yoyote, mke wangu.
Mtu wenyewe kwanza hana faida yoyote, hajui kuimba. Sijui kwa nini unamng'ang'ania.
Hebu niache na wewe huko. Unadhani kazi rahisi kufanya mpaka akanielewa? Huyu mdogo wako ana kiranga. Sasa safari hii rafiki yangu, mwanamume ndo anakuacha kweli. Utanuka gongo la mboto nzima kwa usabasi wako. Lana mkubwa wewe. Umeyataka makubwa, sasa mwanangu anakushinda. Hao masidi wenzao wako hapo anakucheka. Unaonea huruma mamako. Kazi kunitia aibu tu.
Naomba nisaidie mama, mume wangu asiniache.
Nikusaidie nini mimi? Nakuuliza Mwamini, nikusaidie nini mimi? Umemwacha mwenzio chumba kama pango. Mashangingi wako wameenda kukomba kila kitu, hata mswala kulalia chini hawajamwachia. Umekuja na laana zako eti oh, mama sijui nimepigwa. Nguru soko la nazi na mafuta wewe. Sura imekunyorodoka kwa ufezuri. Unataka kuniua sio?
Binti Msumi, Binti Msumi, hem toka tu uzungumze huku nje bwana.
Mtoto umejua kunizalilisha wewe. Wewe nitakukanda ngumi mimi. Hayawani mmoja wewe. Sura mbaya.
Jamani, kuna nini hapa?
Kimenuka huko.
Ah, habari.
Salama.
Ah, samani, unajua chochote kinachoendelea hapa?
Najua yote.
Ah, mimi hapa ni nyumbani kwetu. Lakini kinachonishangaza hapa ni kukuta watu wamezingira hapa, lakini pia mlango umefungwa. Na ninazidi kusikia kelele zinaendelea huko uani. Sijui unaweza ukanieleza kwa uchache.
Amesemaje?
Kweli anadaiwa mume wangu.
Kweli anadaiwa mume wangu. Ndio ulipe. Uso umekushuka, umekabatika leo.
Sasa ndo mfanye mtuondolee gaigai hapa uani.
Du, hii kali.
Sasa baba, 800,000. Mtoto wapi mzee wangu? 800,000.
Akauze shamba lake kwa dharura.
Wewe unasemaje? Unasemaje wewe? Tena waambie kabisa hao wenyewe wanakusikia, watoke hapa, hapa sio kwao. Wawapeleke kwao.
We. Hey. Hapa sio kwao wakati mamake yupo hapa. Hey, yani hapa tuondoke mpaka deni letu lilipwe. Hey.
Ona wazimu. Kama mama yake yupo ndio kwao. Mama yake yenyewe tunamhifadhi. Hatumtaki leo kesho. Hatumwachoka kwanza.
Tumevumilia deni, tulomvumilia ndugu yetu yani. Huyo tunajua kabisa huyu ni ndugu yetu. Bado tuvumilie tena umasikini ambao mtu hatuna unasaba naye? Hicho kitu hakiwezekani. Kwani uongo?
Nendeni mkajadiliane nyinyi wazee. Mkija hapa tunataka hela yetu. Jua ndio hilo linakuchwa.
Yaani hapa tuondoke mpaka hela yetu ilipo.
Haya jamani, wadada warembo. Hey. Haya jamani, aloshusha mzigo kule chooni. Akaflashi. Jamani, akaflashi mzigo wake. Usalama kitu cha bure. Kwani mnaacha mzigo, mnaacha mzigo kule chooni? Vipi? Mmekuja kudai madeni jamani, hatukatai. Lakini ndio mtaacha kipindupindu. Eh? Inahusu. Yaani nyinyi muondoka mtachukua na maradhi, si ndio?
Si hatuja habari ya mzigo, tunataka hapa hela yetu.
Jamani, mimi nyamazeni basi kwanza. Mbona kama mko chooni? Sisi kwa watu wasingizie au kula mizigo kwani imejaa. Msiletee balaa, mkaflash zigo lenu. Hapa hatoki mtu mpaka ile zigo litoke kule.
Mashosti, mnadai pesa kumbe mna mizigo tumboni. Hivyo mlivyoenda kule lile bango kubwa mjaliona lile limesema kabisa ukishafanya nani hii mwaga maji mengi.
Anayazua.
Mnazua hiyo vipi? Nishamtabiri mimi aloenda kufanya hayo.
Hata macho yake yanaonekana jamani, hapa hapa mpaka kieleweke.
Kama nilivyokuambia dada, njoo tafadhali. Hili lisije likamuua mzee kwa pressure.
Amadi, hujanieleza vizuri lakini
Dada Chiku, hapa nje kuna watu wamejaa. Dada Mwamini anadaiwa.
sijui kama nitawahi.
Chiku, tafadhali, hebu jibidishe. Hawa watu wamesema hawawezi kuondoka hapa mpaka wapate pesa yao.
Sasa sisi tunahusikaje hapa? Na baba anahusikaje lakini?
Chiku, tafadhali, hatuna muda wa kupoteza. Njoo. Basi fanya angalau hivi kwa sababu ya mzee wetu. Mengine tutazungumza ukija.
Kwa nini umenileta hapa?
Nisaidie mzee Kikala, mimi nisaidie.
Nakusaidiaje?
Nisaidie mke wako, nitaumbuka mimi.
Sijakuelewa, wataka nikusaidie nini?
Niko pia hata sehemu 800,000, tuepukane na kazi ya hii mume wangu, tutaumbuka. Tutaumbuka sisi mzee Kikala.
800,000?